Kila nchi duniani inaendeshwa na mifumo fulani. Inaweza kuwa ya kidini, kitamaduni au kisiasa kulingana na nchi husika. Na mifumo hii mbalimbali imekuwa ikiitwa serikali. Kila kitu kinachohusu maslahi ya nchi yako, kuna mfumo fulani umeandaliwa ili kusimamia hilo. Na imekuwa ikiaminika kuwa hakuna mfumo wowote wala mtu yoyote mwenye utawala juu ya serikali. Kuanzia cheo cha juu kabisa ambacho ni rais wa nchi mpaka katika cheo cha chini kabisa cha serikali. Lakini utanielewaje nikikueleza kuwa kuna mfumo mwingine ambao una nguvu kuliko serikali na viongozi unaowaona au kuwatambua? Utakuwa na wazo gani nikikueleza kuwa kuna serikali ndani ya serikali unayoiona? Kuna watawala tofauti na hawa unaowaona wakitawala, au nikuguse moja kwa moja kwa kusema kuna watu usiowajua ambao wanaamua kila kitu cha kiutawala kuhusu wewe na maisha yako. Ni ngumu kuamini, lakini haibadili ukweli kuwa kuna watu ambao wapo na wanafanya kazi kila siku, na kwa lugha ya Kiingereza wanaitwa deep state. Lakini kabla sijakuelezea, ningependa nikukaribishe katika chaneli hii ambayo nina uhakika utaipenda. Jiunge nasi kwa kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Utawala wa Donald Trump nchini Marekani haukuisha vyema. Kulikuwa na mambo mengi sana ambayo watu walikuwa wakilalamika, lakini pia hata Donald Trump kuna baadhi ya mambo alikuwa akiyalalamikia kuwa yalichangia kumwangusha au kumkwamisha kwa namna moja au nyingine. Na katika maeneo kadhaa aliwahi kunyoshea kidole kitu kinachoitwa deep state, akidai kuwa hawa wamekuwa wakiendesha ajenda zao kinyume na serikali yake. Na kwa mtazamo wa haraka haraka, watu hawa wanaonekana kuwa na nguvu sana na ni tishio mpaka kwa rais wa Marekani. Ni jambo la kutafakarisha sana, kwani wengi wetu tunajua kuwa rais wa Marekani ana nguvu sana, na si ndani ya Marekani tu, bali dunia nzima. Sasa tunapojua kuna watu wanaohofia, ni jambo la muhimu sana kujua watu hawa ni wakina nani na wanafanya nini. Hivyo kabla hatujaenda mbali, wacha tufahamu deep state ni nini. Neno deep state linadaiwa kuanza kutumika baada ya mambo yaliyotokea Uturuki. Sasa kumbuka hii point, maana nitakuelezea hapo mbele kidogo. Na neno deep state kwa maana iliyoandikwa katika mtandao wa Google ni kikundi cha watu wenye nguvu kisiasa, kiuchumi au kijeshi ambao mara nyingi huwa ndani ya serikali ya nchi fulani, lakini wao wanakuwa wanaendesha ajenda zao na mipango yao ambayo mara nyingi huwa kinyume na serikali iliyopo. Ni kama wanakuwa na serikali yao ndani ya serikali tunayoiona wengi. Watu hawa wanaweza kufanya maamuzi au kufanya vitendo vinavyoweza kutengeneza sura mbaya kwa serikali iliyopo au kiongozi aliyopo, na wakati mwingine kusababisha ugumu kwa serikali kufanikisha baadhi ya sera zake. Lakini pia wanaweza kusababisha hata viongozi wa serikali wafanye maamuzi ambayo walikuwa hawataki kuyafanya kwa kuwahofia watu hao walio nyuma ya pazia. Lakini kumbuka tu kuwa watu hawa wana nguvu kubwa na nafasi kubwa katika serikali. Sasa nimekugusia kidogo kuhusu Uturuki na ningependa nikuelezee kilichofanyika Uturuki mpaka kulileta wazo la deep state katika akili za watu. Deep state kwa Uturuki walikuwa wakifahamika kwa jina la Derin Devlet, na watu hawa kama nilivyokueleza ni watu wenye nguvu na connection ndani na nje ya Uturuki ambao walikuwa kinyume na serikali ya Uturuki na wakipinga sera mbalimbali za serikali hiyo ikiwemo utaifa pamoja na ujamaa. Deep State ya Uturuki ilipamba moto kwenye miaka ya 90 ambapo vigogo toka kwenye jeshi, vyombo vya kiintelijensia na magenge ya kimafia waliungana na kuanza kuendesha ajenda zao chini chini, huku wakiteka, wakiua na kutoa vitisho kwa raia, taasisi au viongozi wakubwa wa kiserikali ambao walionekana kuwa tishio au kuweka uzibe kwenye maslahi yao ya kisiasa, kiuchumi na hata kiitikadi. Watu hawa walikuwa hawafahamiki, lakini matokeo ya matendo na maamuzi yao yaliwagusa watu wengi. Kwa wengine deep state ilikuwa ni kama jambo la kufikirika, lakini mwaka 2007 waziri mkuu wa Uturuki ambaye baadaye alikuja kuwa rais, Recep Erdogan, aliwahi kuthibitisha kupitia kituo cha televisheni akisema, na nukuu, "Sikubaliani na wanaosema deep state haipo, ipo na imekuwepo Na haikuanza na Republican, ilianza tangu kipindi cha Ottoman. Kifupi ni utamaduni, inatakiwa ipunguzwe na kama ikiwezekana iangamizwe. Mwisho wa kunukuu. Hofu ya deep state haijaanza juzi wala jana, ilianza tangu wakati wa nyuma, wakati nchi zinatenganisha utawala wa kidini na utawala wa kiserikali, hasa katika maeneo ambayo dini ilikuwa na mamlaka makubwa. Kulikuwa na hofu kuwa utawala wa kidini unaweza anzisha serikali yake ya kidini ndani ya serikali kuu na kuanza kutawala bila kuonekana. Na katika wakati fulani katika historia, deep state iliwahi kufahamika kama serikali kivuli, yaani ni serikali inayoongoza lakini haionekani, na yoyote ambaye amekuwa mbele yake basi hutafutiwa njia ya kuondolewa, ikibidi kuuawa. Mwanzoni kabisa nilikueleza kuhusu Donald Trump na tuhuma zake juu ya deep state. Na kwa mtazamo wa Marekani, deep state ni kikundi cha watu wenye nguvu ambao wanashikilia maeneo muhimu ya serikali, ambao wameamua kutengeneza serikali yao na kuongoza nchi bila ya serikali kuu inayotambulika na wananchi kuhusishwa, na wakati mwingine bila hata ya kujua. Na uongozi wa Donald Trump unaonekana kuwa ndio muhanga mkubwa sana wa deep state nchini Marekani. Mwaka 2017, mmoja wa watu wanaofanya kazi na Donald Trump katika kabineti yake na White House alipoulizwa kuhusu deep state kufanya kazi kinyume na Donald Trump, alijibu kwa kusema, na nukuu, "Hakika 100%," mwisho wa kunukuu. Na hii ilianza baada ya uongozi wa Donald Trump kuanza kupigwa na pigo la kuvuja kwa taarifa za siri sana na za ndani ambazo moja kwa moja zilipelekwa kwenye vyombo vya habari. Na kwa mujibu wa maofisa wanaofanya kazi na Donald Trump, walidai kuwa uongozi wa Donald Trump ulikuwa ukishambuliwa kwa kuvuja kwa taarifa au majaribio ya kuvujisha taarifa karibia kila siku na kwa kiwango kikubwa sana ukilinganisha na watawala waliotangulia. Na tuhuma hizi zilikuwa zikienda moja kwa moja kwenye vyombo vya kiintelijensia kama CIA, ambapo ilidaiwa kuwa kuna watu wenye nguvu ndani ya vyombo hivyo ambao wamekuwa wakishambulia uongozi wa Donald Trump kwa kuvujisha taarifa za siri kila wakati. Lakini kwa upande mwingine, baadhi ya watu wakawa wakidai kuwa Donald Trump na watu wake wamekuwa wakitumia hoja hii kuwa sababu ya kujitetea katika maeneo ambayo Donald Trump amefeli kuyashughulikia kama rais. Kutokana na kuandamwa kila eneo, Donald Trump alifika hatua mpaka kuzinyoshea vidole baadhi ya taasisi za serikali akidai kuwa zipo ndani ya deep state, na moja ya taasisi ni mahakama. Lakini pia baadhi ya watu wanaomuunga mkono Donald Trump walimhusisha hata Barack Obama kuwa sehemu ya deep state katika kutaka kumwangusha Donald Trump. Katika nchi nyingi sana kunadaiwa kuwa na watu wa aina hii, na hawa ndio wanaohusika na kuteka na kuua kila ambaye anakuwa kikwazo bila kujali cheo chake. Mfano mzuri ni katika serikali ya Urusi, ambako kikosi cha kijasusi cha KGB walikuwa na ajenda zao, ambapo walikuwa wakiwateka mpaka viongozi wakubwa wa serikali. Pia walikuwa na polisi wao ambao walikuwa wakiitwa Secret Police, ambao walikuwa na uwezo wa kumkamata, kumsachi, kumfuatilia mtu yoyote, hata polisi wa serikali ya Urusi. Pia walikuwa wanaendesha magereza yao na serikali zao. Ilikuwa ni serikali ndani ya serikali. Asante kwa kutazama video hii, na imani umejifunza jambo, na pia na imani uko tayari kusubscribe Bongo Fasta ili uweze kupata video mbalimbali kama hizi. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.